Mkuu wa Wilaya ya Temeke Jokate Mwegelo pamoja na kaimu meneja wa TANROADS Dar es Salaam Elson Mwilasi wamefafanua juu ya sakata la wananchi wanaolalamikia serikali kuhusu watoto wao kugongwa na magari katika eneo la Mzinga Mbagala jijini Dar es Salaam, ambapo wamesema suala hilo wamelishughulikia kadri walivyoahidi. Sakata hilo liliibuka wiki iliyopita ambapo wananchi walifunga barabara na kupaza sauti kushinikiza serikali ichukue hatua, ambapo Jokate alifika katika eneo la tukio na kutuliza hali ya hewa kisha kuahidi kujenga matuta ambayo yalipaswa kukamilika siku ya jana Jumatatu Septemba 6 mwaka huu.
Sasa katika vitu ambavyo nimekuja kufanya ukaguzi. Ijumaa nilifika hapa, nilitoa maelekezo kwamba tuangalie jinsi ya kufanya nini, kuweka matuta, lakini pia kurejeshea ile rangi ya usalama barabarani. Lakini niliwaeleza ndugu wananchi kwamba hii barabara iko kwenye mpango wa nini? Upanuzi. Wa nini? Upanuzi. Tunataka hii barabara kuliko kuwa njia mbili iwe njia nne, ambayo itatusaidia sisi na mambo ya foleni, itatusaidia na masuala ya watu kufika kule Mkuranga kwa wakati, itatusaidia magari hapa yaweze kwenda nini kwa spidi zaidi. Kwa hiyo haya tunayoyafanya ni ya muda mfupi. Tumeelewana eh? Ni tunafanya kwa muda mfupi kwa sababu tayari changamoto ipo.
Kutokana na maagizo aliyotupatia mkuu wa wilaya tumeyatekeleza. Alihitaji tuweke road marking, alama za barabarani tumeziweka, lakini pia alihitaji kuweka matuta. Tumerudishia hili tuta lilikuwepo, lakini lilikuwa limesha kwisha, tumerudishia sehemu ilipo na tumeongezea tuta moja pale chini. Lakini kama ambavyo tumesema kwamba hii ni solution ya muda mfupi tukisubiria huo mradi mkubwa kwa ajili ya upanuzi wa hii barabara.
Baada ya matuta hayo kujengwa, baadhi ya wananchi bado wameendelea kuilalamikia serikali kuwa imejenga matuta machache.
Sikio kiongozi, katika ule mtafaruku ulivyokuja hapa ulituahidi kwamba eneo hili tutapata matuta manne na tuna sehemu nyingi hatarishi. Kuna kuanzia pale BAKWATA, kuna sekondari na watoto wanavuka, kuna hapa na kuna pale bondeni. Lakini yale matuta manne mpaka leo hatujaona. Leo umefika tumeona tuta hili limeongezewa na ile pale BAKWATA bado hatarishi ipo angalau kwa muda mfupi, na pale Mwembeni ile tuta bado halijarudishiwa.
Mapema hii leo Global TV imemtafuta kaimu meneja wa TANROADS Dar es Salaam Elson Mwilasi, ambapo amekazia maneno ambayo waliyazungumza jana walipokwenda kukagua ujenzi huo wakiwa na DC Jokate.
Tuta limeshajengwa ambacho hakijakamilika pale. Rangi tumeweka tu kwenye zebra. Zebra tumeweka, tumeshapaka rangi.
Ndio.
Tuta lenyewe halijapakwa rangi kwa sababu huwezi ukaweka tuta hapo hapo, muda huo unaweka lami la tuta la lami, muda huo unaweka ile nani rangi zake, halijakomaa, itainyonya ile rangi yote.
Ndio.
Kwa hiyo tunasubiri angalau ikomae, si muda mfupi tu, baada ya angalau tunaamini mara nyingi inakuwa ni baada ya mwezi mmoja, ila sisi hatutasubiri mwezi, tutasubiri angalau wiki mbili hivi, tunakuja tunaipaka rangi. Lakini kuna maagizo mengine mengi tu ambayo ameyatoa mkuu wa wilaya, mojawapo ni nani, ni kuweka basi bei, yani ni kama sehemu ya kushushia abiria, lakini tumemwambia tutaweka temporary ile kwa sababu hiyo barabara almost yote haiko vizuri sana, kwa sababu iko kwenye mpango mkubwa wa upanuzi wa kuanzia pale Mbagala rangi tatu mpaka Kongowe kilomita 3.8 itapanuliwa kwa leni 4.
Ndio. Ndio.
Ndio maana unaona kwamba kwa hiyo vitu viko kwenye pipeline. Kwa hiyo hivi tunavyovifanya it is in a temporary way. Wananchi wanataka yawekwe matuta almost barabara nzima, yaani pale pale tu wanataka tuweke matuta manne, ndicho wanachokitaka wananchi. Sasa hatuwezi tukaweka matuta barabara nzima, ambacho sisi tumeshaongea na nani na watu wa usalama kwamba waweke nani, watakuwepo maaskari, lakini sio solution kuweka matuta throughout. Wanataka tuweke matuta pale pale tu pale shuleni pale, wanataka tuweke matuta manne. Sasa ndio maana kiutaalamu pale tumeona sio mbaya tuweke matuta mawili, sehemu nyingine tuongeze alama za barabarani, na zipo alama za barabarani, lakini tuongeze pia na alama za pundamilia.
Okay. Ndio.
Lakini na maaskari wametuahidi kwamba wataweka maaskari pale.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba G/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.